Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Wananunua pumbao la maneno ili mradi wawapoteze wenzao na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafanya hivyo kana kwamba labda ni upuuzi tu, wakichekacheka na kucheza na kutania. Na watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema walahum adhabu muhin, watakuwa na adhabu yenye kuumiza na adhabu yenye kufedhehesha siku hiyo ya Kiyama. Ibn Mas'ud aulizwa kuhusu aya hii akasema, wallahi alladhi la ilaha illa hu huwa alghinau, na apa kwa yule ambaye kwamba hakuna anayetakiwa kuabudiwa ila yeye, na apa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lililokusudiwa kwenye aya hii ni mziki. Hasan al-Basri asema nazalat hadhihi al-aya fi al-ghanai wal-mazamir, aya hii ilishuka kuhusu mziki na ala zake. Basi suala la mziki ni jambo la haramu na wala usiwe na shaka nalo. Ndio maana hata unaposikia mziki, kwa yule mtu ambaye kwamba ana imani hata kidogo, moyo wake unamsuta, anaona kuwa hapa mimi nafanya madhambi. Basi ukiwa umefunga, kaa nalo mbali mno jambo hilo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotahadharisha kuhusu mziki akauambatanisha na tendo chafu la uzinifu, akasema la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, watakuja watu katika umma wangu watakuwa ni wenye kuhalalisha zinaa, alhira azina, watakuwa ni wenye kuhalalisha zinaa na kuvaa hariri kwa wanaume, na watakuwa wakihalalisha tembo, pombe, yusammunaha bighairi ismiha, wakawa wanatumia mbinu ya kuita pombe hiyo kwa majina ambayo kwamba si majina yake halisi, kuwa eti ni pombe. Lakini pia watakuwa ni wenye kuhalalisha ala za mziki na mziki kiujumla. Basi jitahidi ukae mbali na mambo hayo ya mziki. Na mbaya zaidi ni kuwa mtu ambaye kwamba amezoea kusikia mziki, ukitazama katika moyo wake anakuwa na chembe chembe za nifaq. Basi kaa nayo mbali mambo hayo, hasa hasa katika kipindi ukiwa wewe umefunga. Ujumla wa hotuba yetu ya leo ni kuwa unatakiwa ushikamane na adabu za wajibu kwenye funga yako, na tukasema mambo mawili. Adabu hizo ni mbili: ushikamane na mambo ya wajibu aliyofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, tukatoa mfano wa swala na swala ya jamaa. Na jambo la pili, ukae mbali na yale ambayo kwamba aliyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tukatoa mifano ya yale ambayo kwamba yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka 'anil kadhibi wal maharim wada 'anka adha al-jar waliyakun 'alayka waqarun wa sakina wala yakun yawmu sawmika wa yawmu fitrika sawa'un. Unapofunga hakikisha macho yako yamefunga, mdomo wako pia umefunga kuzungumza mambo ya uongo na vile vile ni mambo ya haramu. Hakikisha viungo vyako vyote vimefunga, isije kuwa tu umefunga tumbo tu kula, la, viungo vyako vyote vifunge na mambo ya haramu. Lakini pia kaa mbali na kumuudhi jirani yako katika kipindi hiki cha Ramadhani. Vile vile jipambe na sifa ya unyenyekevu na utulivu, kuwa mtu mwenye heshima katika kipindi cha Ramadhani, na wala usifanye siku yako ya funga ni sawasawa na siku yako ambayo kwamba si ya funga. Man lam yada' qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba hatoacha mambo ya uongo, kuzungumza mambo ya kipumbavu na kuyafanyia matendo mambo hayo ya kipumbavu, na akawa anafanya matendo machafu kwenye funga yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na kitendo chake cha kuacha kinywaji na vinywaji. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salah.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.